Karantini haikutuacha kinyonge sana kwa sababu Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wameitendea haki sana, ikiwa kuachia project zake kadhaa katika upande wa video, kwa sababu Afro East ilitoka lakini video zikawa zinaachiwa polepole sana. Lakini haikuishia karantini katika upande wa kuachia video tu, kwa sababu pia Harmonize aliweza kumtambulisha Ibra katika soko la muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania kupitia lebo yake ya Konde Gang akiwa kama msanii wa kwanza. Sasa Harmonize pia alituahidi kwamba katika albamu yake ya Afro East hatoacha ngoma hata moja, kwa sababu ngoma zote zinahitaji kufanyiwa video na video kadhaa zipo tayari. Kama unakumbuka pia wiki kadhaa hapo nyuma aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha fulani hivi ambapo wajuzi wa mambo walisema kwamba location hiyo ni ya Arusha. Lakini pia haikuishia hapo, Lady Jaydee dada wa taifa pia naye aliposti hizo picha ikiwa katika shela. Watu wakacombine matukio wakasema kwamba mbona kama ni video ya Harmonize ya Wife inashutiwa hapa. Lakini ni kweli, kwa sababu leo hii tarehe 17 mwezi wa 6 2020 Harmonize kupitia ukurasa wake wa YouTube ametudondoshea ngoma hiyo hapo ya Wife, ikiwa kichupa kikali sana. Lakini pia heshima ni moja kati ya kitu ambacho kimezungumziwa sana na kuzingatiwa humo ndani. Mimi naitwa Gerald, sipo peke yangu, nipo na SilverRaca kuja kuichambua video hii hapa ya Wife akiwa Harmonize kamshirikisha Lady Jaydee dada wa taifa, lakini pia ni ngoma ambayo ipo katika album ya Afro East.
Okay, inaitwa SilverRaca Badman Relief Shata Singa Singa. Niwakumbushe tu hii ni video ya 6 kutoka katika albamu ya Afro East ambayo ilitoka tarehe 14 Machi mwaka huu 2020, na leo Harmonize ametuahidi kuachia video 3, na akiachia hizo video 3 zinakuwa jumla ya video 8 katika albamu yake ambayo ina track kama 18. Alisema ataachia video 16 na video 2 ambazo hataziachia. Katika hizo video 16 mpaka sasa hivi ameshaachia video 5, na hii leo ambayo imetoka inakuwa video ya 6 na zinakuwa zimebakia video 10. Na tumeona kupitia YouTube channel yake kuna video nyingine ambayo inaitwa Never Give Up ambayo ameimba kwa mfumo wa Kiingereza. Ya kwanza alitoa akiwa lebo ya Wasafi ambayo aliimba kwa Kiswahili. Leo ataachia ambayo ameimba kwa Kiingereza na itakuwa ni video yake ya 7 kuachia, na itabakia video moja ambayo mpaka sasa hivi hatujajua ni video ipi. Katika zile track 16 ambazo ataachia video, kuna Inanimaliza ambayo iko na Mr Blue, kuna Die, kuna Bari akiwa na Final kutokea Nigeria, kuna ngoma kama Mpaka Kesho, track ambayo Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete aliipenda katika uzinduzi mpaka akamwomba Harmonize airudie pale jukwani. Amefanya kazi na Lady Jaydee, mtu ambaye ni mwanamuziki mkongwe, yuko katika game kwa miaka mingi, amepitia vigingi vingi, ameshagombana na media mbalimbali akapatana nao, ameshakutana na wasanii mbalimbali wanakuja wanasepa, ameshapitia upinzani katika wasanii kama Ray C, lakini yeye bado yuko strong mpaka leo. Kuna wasanii wachanga wanakuja kama kina Zuchu, kina Nandy, lakini bado Lady Jaydee yuko pale pale na anabaki kuwa kama malkia muziki wa Bongo Flava. Na leo hii amefanya kazi na mwanamuziki Harmonize ambaye alitoka miaka 5 iliyopita kutokea lebo ya Wasafi mwaka 2015. Leo hii mwanamuziki Harmonize tangu 2015 anamiliki lebo yake ya Konde Gang, lakini pia anamiliki msanii wake Ibra chini ya lebo ya Konde Gang, na amefanya kazi na mwanamuziki Lady Jaydee ambaye hapo zamani alishikuwaga na bendi yake Machozi Bendi, lakini baadaye kaja ikavurugika na kamebaki mwenyewe, na tumeona mwaka huu amemtambulisha msanii mpya anaitwa Afro J ambaye alikuwa mmoja kati ya washiriki katika finali za Bongo Star Search kwa mwaka 2019.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vimezingatiwa katika video hiyo hapo. And of course, moja kati ya kitu ambacho director akakipatia heshima yake ni kumheshimu Lady Jaydee akiwa katika scene ambazo yupo na Harmonize. Kama tunavyojua, Lady Jaydee siku ya juzi alitimiza miaka 41, lakini Harmonize yupo kwenye 26 plus hapa, anamaanisha 27 au 28. Sasa jinsi ambavyo director ameweza kucheza na scene ambazo wawili hao wapo pamoja ni kitu kikubwa sana cha heshima, kwa sababu kama ambavyo ngoma inaitwa Wife, basi tulitegemea kwenye video hiyo hapo tungetegemea wawili hao wakishikana shikana kama ambavyo video nyingine zimepita. Kama unakumbuka kuna video ya Quick Rocka na Ngwea ile pale ambao video vixen alikuwa Hamisa, tulishuhudia mpaka mabusu yalitembea mle ndani. Lakini kwenye video hii hapa ndio kwanza hata viuno hatujaweza kuvishuhudia vikishikwa kabisa, kwa sababu average ya age ya watu wawili hapa imekuwa ni kubwa sana. Lakini pia sio hapo tu, heshima ambayo anayo Lady Jaydee katika muziki wa Bongo Flava, lakini pia na jinsi ambavyo Harmonize na status yake sasa hivi, kwa sababu yule sio mpenzi wa mtu, ni mume wa mtu sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo director amevizingatia humo ndani, lakini pia bila kusahau mavazi na location na jinsi ambavyo director kacheza na zile kati ambazo kiukweli kama Harmonize Na pia kama Lady Jaydee kwenye sini ambazo wapo kama kanisani vile wanafunga ndoa location fulani hivi, kuna wazee pale, na jinsi ambavyo Harmonize ameweza kubehave nyuma ya Lady Jaydee ambaye alikuwa anaimba kwa mbele yake, tulitegemea labda atakaa kwa nyuma Lady Jaydee ambambie hata kidogo acheze naye, lakini haijawa hivyo kwa sababu heshima imezingatiwa humo ndani. Hatujajua labda ni mawazo ya Harmonize, ya mawazo ya Lady Jaydee, au hata director mwenyewe ndo aliamua kwamba kuweza kuweka utenganisho mkubwa huo hapo, japokuwa video imekuwa na uhalisia mkubwa sana. Tofauti ndogo ambazo zipo ni hizo hapo ambazo tumezoea kila siku kuziona katika video nyingine ambazo labda tunashuhudia watu wakioana au watu wakiwa katika sini nzuri sana za mapenzi.
Kabla ya video hii kutoka, Lady Jaydee kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Joh Makini ambaye kuna ngoma ilitoka inaitwa Kiwembe, alishirikishwa na Joh Makini na ameelezea story kuhusiana na video nzima ambayo mpaka sasa hivi bado haijatoka video ya Kiwembe. Anasema kwamba wakati wa location director alimwambia Joh Makini amsogelee Lady Jaydee amkumbatie, yani kama wewe romantic, lakini Joh Makini alikuwa anamuogopa sana Lady Jaydee, na akasema sio Joh Makini tu, wasanii wengi ambao wamekuja wanahitaji kumshirikisha, wanakuja na idea za mapenzi, lakini ikija kwenye swala la kuact kama wanafanya mapenzi wanakuwa wanamuogopa. Na hata Harmonize katika video ya Wife amemwogopa kimtindo fulani, ila akajikaza. So nimesoma mpaka kwenye comment, watu na comment wanasema hawajakutana na miamba, ila angekutana na Diamond akimshikilia mule mule yeye mwenyewe Lady Jaydee ndo angemuogopa, sababu Diamond ni msanii ambaye hana gaibu na ni mwanamuziki ambaye ameshafanya mambo mengi, ni mkubwa pia kwa Harmonize, japo ni amepitwa na Joh Makini, ni mtu ambaye amemkuta kwenye game, lakini ni mwanamuziki ambaye huwa anajichetua sana kwenye video. Walitegemea labda na Konde Boy labda angejichetua namna ambavyo ilitakiwa kufanyika hivyo, lakini Konde Boy tumeona kwenye video ya One Night Stand ambayo ameshirikishwa na Ibra, alipokuwa na mavideo vixen, alipokuwa anashikilia anawabambia. Tumeona kwa Nandy katika wimbo wa Acha Lizame alimbeba mpaka Nandy, lakini kwa Lady Jaydee imekuwa tofauti kidogo kwa sababu ya heshima ya dada, ikabidi na yeye awe mdogo wa nywele.
Lizame.
Lakini kwenye post ya Lady Jaydee anasema kwa nini watoto wanamuogopa? Kama wanamuogopa basi wasije na hizo idea za mapenzi za kushirikishwa kwenye mapenzi, waje na idea za tofauti. Lakini pia nimepitia comment za watu katika video hii ya Wife. Watu kwenye comment wana comment kwamba video hii inafanana kidogo na wimbo wa Moyo Mashine wa Ben Pol ambao ulitoka miaka kadhaa hapo nyuma, video ambayo mpaka sasa hivi ina viewers kama milioni 7, na idea ya video ilitolewa na Faridi Kubanda aka FDQ. Wanadai kwamba muonekano kuanzia mavazi amepiga white tupu na Ben Pol kwenye Moyo Mashine ilikuwa vile vile, vinanda wanatembea, kuna mpiga tarumbeta, harusi ambayo ilikuwa porini, vinafanana. Lakini wewe pia unaweza kuwa na maoni yako tofauti kabisa, unaweza ka drop comment yako hapo chini katika sehemu ya uwanja comment na kutuambia kwamba huenda video hii inafanana na video fulani, ama kuna vitu ambavyo vimeibiwa, ama kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, basi utatuambia hapo chini katika sehemu ya uwanja comment. Lakini video ni kali, mandhari imetulia, idea ya kitofauti kidogo, na nilitegemea kwamba Konde Boy atakate na kitumbo wazi sababu ni video ya mapenzi, lakini imekuwa tofauti zaidi. Tumeona kiheshima zaidi, amepiga suti mwanzo mwisho. Ni wimbo ambao umetulia, wimbo ni mkali, ukiusikiliza hata mwenyewe ukisipotazama video, ukisikiliza tu audio unaweza ukapata goosebumps.
I think kuna vitu vingi sana ambavyo labda watazamaji na mashabiki pia wawe wanajua kuvitofautisha kwa sasa hivi, kwa sababu actually kwa watu ambao wanafunga ndoa hasa katika upande wa videos huwa tunashuhudia kwamba mavazi meupe ni mavazi ambayo pendwa sana, na sio kwa sababu tu yamekuwa kimazoea, lakini pia unajua ile ni kamera ambayo inamulika pale na wala sio mtu ambaye anaangalia kwa macho yake. So kitu cheupe kinakuwa kina uwezekano mkubwa sana wa kuonekana na kuweza kupendezesha kitu katika video. Lakini kitu kikubwa zaidi ni jinsi tu ambavyo wawili hao wote wameweza kuitendea haki, lakini pia bila kusahau kwamba Lady Jaydee kusema kwamba anaogopwa katika video sio kitu kizuri pia, kwa sababu itafika stage ambao kuna vichaa wataamua kumshirikisha na wanaweza wakamvunjia heshima pia, kwa sababu ukiangalia katika ngoma hii hapa ya Wife, by the way ni ngoma ambayo ilikuwa inahitaji kila mtu relax, sio kama ngoma ambayo hata Harmonize angekuwa kitumbo wazi, mimi ni mmoja kati ya watu ambao ningewakosoa, lakini pia tungeshuhudia watu wengi sana katika video ambao hawana faida pia.
Ningeweza kuwakosea kwa sababu kama kuna ngoma ya bedroom ile pale tushuhudia kuna wana kama wana smoke pale, watu ambao walikuja kuleta lawama nyingi sana kwamba watu hawa wamewekwa katika yani kwa manufaa yapi, kwa sababu ngoma ni bedroom, it means kwamba ni watu wawili tu, lakini watu hawa wameweza kuwekwa bila kuwa na manufaa yote katika video hapo. Lakini all in all Harmonize amezidi kuwa matured, lakini pia anazidi kuweza kuonyesha uwezo wake kwamba kutoka WCB hakukurupuka. Nadhani ilikuwa ni muda wake sahihi, kwa sababu yeye tayari ameshakuwa mtu mkubwa, lakini pia yeye ameweza kujitegemea na kuweza kutengeneza content yake ambayo yeye kama yeye inaweza kumfikisha mbali zaidi. Lakini pia usisahau kwamba video ya Never Give Up English version ipo katika upande wa Premiere. Ikifika saa 4 tu kwenye account YouTube ya Harmonize tunaitazama, lakini pia tunakuja tena tunaichambua kwa muonekano mwingine. Mimi naitwa JL Jad, niko na SilverRaca Badman Shatta, bila kusahau kwamba kilichokuwa kinafanyika hapo ni uchambuzi wa ngoma ya Wife ya Harmonize featuring Lady Jaydee kutoka katika album ya Afro East.